Shillah, nimetoka kwenye maombi, kwenye mlima wangu wa maombi Kenya, na nimekuwa nikiwaombea watu wote ambao wananifuatilia kupitia YouTube na Instagram. Wewe ambao umesubscribe kupitia YouTube yangu au umepata linki hii, watu wengi wananiambia Prophet, nipe siri ya mafanikio yako, unakuwaje kuwaje unapata hela ukiwa na umri mdogo? Mahali popote kwenye Biblia Mungu alipokuwa anataka kumfanya mtu awe tajiri ni lazima alitumia sadaka, na ndio maana hata sisi tuliokombolewa tumekombolewa kwa sadaka ambayo ni Bwana Yesu Kristo alipokufa msalabani. Ibrahimu alipokuwa anataka kuinuliwa, Mungu alimwambia atoe sadaka. Maana yake nitakuwa kuhani mwoga na mchungaji wa uongo kama nitakudanganya wewe hautakiwi kutoa sadaka. Yaani nitajifanya oh, mimi bilionea Shillah sitaki sadaka, maana yake nakupoteza. Ibrahimu aliambiwa mtoe mtoto wake. Yaani maana yake Mungu amempangia hadi aina ya sadaka. Sasa cha ajabu sio kutoa sadaka. Cha ajabu waumini wa leo ukimwambia nitumie 100,000 ama nitumie 200,000, maana yake anaanza kuhoji. Prophet Shillah kaniambia nitume 100,000, kwa nini ananipangia sadaka? Sadaka ni moyo wangu. Mungu alimpangia Ibrahimu aina gani ya sadaka? Akamwambia naomba mtoto wako. Pengine Mungu angemwambia mtoa sadaka yoyote, Ibrahimu asingemtoa mtoto wake, angeenda kuchukua ng'ombe, angeenda kuchukua kondoo. Lakini Mungu aliyapanga hadi sadaka. Sadaka za kwenda kuwa tajiri, Mungu anaziarrange, anazipanga. Kwa sababu prophet anakuwa anajua ukumbi unadaiwa shilingi ngapi. Prophet anakuwa anajua kabisa kwamba muziki unahitaji shilingi ngapi. Kwa akikwambia nitumie milioni 1 mtoto wangu wa kiroho, maana yake tayari anakucreate wewe uinuke kwenye viwango vya fedha. Sasa unaweza ukashangaa Ibrahimu alikuwa tajiri vibaya mno. Lakini pia Ibrahimu alikuwa na mtoto wake anaitwa Isaka. Lakini alikuwa na mtoto mwingine anaitwa Ishmaeli. Isaka alikuwa naye tajiri vibaya mno. Lakini sio kwa sababu tu anakuwa tajiri, alienda kupanda mbegu. Isaka, Biblia inasema alienda kupanda mbegu nchi ya ugenini akavuna mara 100. Lakini tunamwona mtu mwingine anaitwa Yakobo ambaye amezaliwa na Isaka. Alikuwa tajiri, hakuwa tu tajiri kama unavyowaza. Yakobo aliweka ahadi sehemu inaitwa Luzu, akabadilisha sehemu inaitwa Betheli. Akawa anapeleka, anatoa tithe, anatoa fungu la 10. Yakobo alikuwa ni mtu wa kutoa sadaka. Waumini wa kileo ambao mnaangalia kupitia YouTube yangu, wavivu sana kutoa sadaka. Sasa nimeongozwa na Mungu vitu mbalimbali kwa sababu nimejikuta nazungukwa na watu wanaombaomba sana hela. Mtu ana biashara lakini hainuki. Leo hii nataka sadaka, mtu yeyote ambaye anaweza kutuma kuanzia 100,000 hadi 200,000. Nataka niwaombee watu ambao wanaenda kuinuka viwango 10 vya uchumi. Yes, naongea na wewe ambaye unanitazama kutoka Marekani, wewe unanitazama kutokea Kenya, wewe unanitazama kutoka mkoa wote hapa Tanzania, na wewe unanitazama kutokea nchi yote. Ninahitaji mtu ambaye anaenda kuwezesha huduma inaenda kufanyika Arusha. Huduma itakayoenda kufanyika Arusha itakuwa ni huduma ya kinabii. Mtu anaweza kuchangia kuanzia 100,000 hadi 200,000 kupitia namba yangu ya simu ya M-Pesa 0768858585. Sijai kuhubiri sana sadaka kwa sababu mara nyingi watu wengi wanaidoubt sana, lakini sindano inauma ila ndio dawa. Sina namna nyingine, lazima nikwambie, ili uwe tajiri lazima Mungu akutengeneze uwe mtoaji. Mathayo 19 mstari ule wa 28 na 29, Yesu anamwambia kabisa, anamwambia mtu yeyote anaweza kutoa mali yake kwa ajili ya Mungu, nyumba, gari, fedha, anaenda kupata mara 100. Biblia inamuonyesha Yesu anaongea katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 4. Inamuonyesha anamwambia yule kipofu akaitoe sadaka kama ilivyoamriwa na nabii. Maana Yesu anajua nguvu iliyopo kwenye sadaka. Sasa kanisa ni mwili wa Kristo. Na preach hapo ili upate message. Kanisa tunasema ni mwili wa Kristo, na mwili wa Kristo ulipokuwa msalabani ulikuwa uchi. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanaona thamani ya mwili wa Yesu kukaa uchi haufai, walienda kuufunika. Lakini pia wakati Yesu akiwa msalabani kuna mtu aliuomba mwili wa Yesu, Yusufu Arimathaya alichukua mwili wa Yesu akaenda kuweka kwenye pango. Yule alikuwa ni tajiri sana Uyahudi. Kuna kitu nataka nikufundishe, hiyo ni roho ya kitajiri. Yule aliyemuonea huruma Yesu. Yesu alipokufa, maana yake fundisho ni kwamba Mungu anahitaji ku raise watu matajiri ambao watafunika aibu ya kanisa. Namuona mchungaji anasuasua kwenye huduma, au namuona mchungaji wako sio lazima Shillah anahitaji kufungua television, unatakiwa kuwa mstari wa mbele kuponda, unakuwa mstari wa mbele kupeleka gospel mbele. Ninakuombea wewe ambaye una imani kwamba unaenda kuwa tajiri kwa sababu ya kuinua kazi za Mungu. Mungu akakupe fedha mara 100 katika jina la Yesu. Hiyo biashara unaifungua ikawe na branches nyingi. Hiyo fedha ulioahidiwa ikatoke katika jina la Yesu.
Mungu akakupatie mtaji. Wewe unanitazama kutokea Dodoma, unanitazama kutokea Mwanza, unanitazama kutokea Dar es Salaam, unanitazama kutokea mkoa wowote ule. Mungu akakupe fedha unayoitaka wewe, kwa sababu umeamua kunyanyua hatua moja kusukuma gospel mbele. Ninakutamkia katika jina la Yesu, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Kuna mtu anasema, Prophet Shillah siwezi kumtumia hela, yeye ni bilionea bana, yeye ana mabiashara. Yeye life lake na baraka zako hazifanani. Na ndio maana Yesu alipokuwa na mali, alipokuwa na mafuta yenye thamani, wakamteta, wakasema mafuta yangeuzwa wape maskini. Yesu akasema hivi, maskini mnao siku zote, lakini mimi hamtakuwa na mimi siku zote. Mimi nalima, mimi natoa jasho langu kupambana. Wewe una baraka zako unapodili na prophet, una baraka zako unapodili na Prophet Shepherd Bushiri, una baraka zako unapodili na apostle yoyote Tanzania. Maanake kuna baraka ambayo Mungu anahitaji uitrap, uchukue anointing. Sijui kama naongea na watu ambao wenye medulla oblongata. Baada ya video hii YouTube, baada ya video hii Instagram, kuna watu maisha yao hayatabaki kama yalivyo. Yaani kuna watu walikuwa hawashiki aina fulani za fedha kwa sababu wame comment amen. Naongea na wewe na comment amen. Usichelewe, comment tena, andika amen, amen, amen. Kuna watu baada ya comment amen, maisha yao hayatabaki kama yalivyo. Shalom. Subscribe, like, share. This is Prophet Daniel Daniel Shillah. Power.